Na kufikia shilingi bilioni 709.4. Fedha hizo zimefanikisha kufikisha miradi zaidi ya 80 ya usambazaji wa maji vijijini na miradi mijini na zaidi ya miradi 1373 ya usambazaji wa maji vijijini. Serikali imesambaza seti 25 za mitambo ya kuchimba visima katika mikoa 25. Sasa kila mkoa una mtambo wake na seti 5 za mitambo ya ujenzi wa mabwawa. Nitoe rai kwa halmashauri, miji, majiji kuchimba visima vingi kwa kadri iwezekanavyo kwa kutumia mapato ya ndani. Mmepewa mitambo ya mabilioni ya kuchimba visima na mabwawa kila mkoa, hivyo itakuwa ni uzembe kwa kweli na ubinafsi kukosa shilingi milioni 15 kuchimba kisima. Anachokusudia mama sio tu kumtua mwanamke ndoo kichwani, bali ni kuiondoa kabisa ndoo, mtu atumie chombo cha maji tu kuchota na kupeleka pale anapopikia. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta zingine, mpango wa kunusuru kaya maskini. Serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini imeendelea na jitihada za kupunguza umaskini nchini, ambapo hadi Machi 2023 jumla ya kaya milioni 1,371,900,371,916 zilizokidhi vigezo kuingia katika kipindi cha pili cha mpango kutoka maeneo yote ulitekelezwa. Aidha, miongoni mwa ubunifu uliofanywa katika utekelezaji wa mpango huo ni kutoa msaada kwa watu wenye ulemavu, ambapo kaya yenye mtu mwenye ulemavu hupokea nyongeza ya shilingi 5,000 kwa mwezi. Hadi Mei 2023 takriban kaya 110,000 zenye wanakaya wenye ulemavu zimefanikiwa kupata katika mpango huo. Tangu kuingia kwake madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia na jitihada kubwa katika kuboresha utumishi wa umma. Na kwa upande wa utumishi wa umma, baadhi ya mambo ambayo yamefanywa ni kupandisha madaraja watu 135,170 wenye sifa stahiki, ambapo hadi Aprili 2023 jumla ya shilingi bilioni 177.9 zimetumika. Jambo lingine ni kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma, ambapo kima cha chini cha mishahara kiliongezwa kutoka shilingi 300,000 hadi 370,000. Mambo mengine ni kulipa madeni na malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma 94,293, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 165.9 zilitumika hadi 2023 Aprili. Jambo lingine ni kupunguza kwa kodi ya mapato na ajira ya PAYE kutoka asilimia 9 hadi asilimia 8, kuondoa tozo mbalimbali katika mikopo ya elimu ya juu, kulipa madeni ya watumishi wa umma ambapo shilingi bilioni 42.7 zimetolewa. Mheshimiwa Spika, katika kutatua changamoto za ucheleweshaji wa makato ya watumishi wa mifuko ya hifadhi ya jamii, mwaka 2021 serikali ilianza kutekeleza maamuzi yake ya kukata makato hayo kisheria kwenye chanzo ambacho Wizara ya Fedha inawajibika kufikisha.